Kwa namna ya pekee sana niwakaribishe wote tuweze kujumuika pamoja katika kipindi chetu cha Nguvu ya Maarifa. Kama ambavyo tunajua vipindi hivi tunarushwa kila siku, siku kama ya leo, muda ni saa 3 mpaka saa 4 hapo na robo. Kwa hiyo kila mmoja aweze kukumbuka hili kwamba kila juma tunakuwa na vipindi hivi na tunakuwa tunatoa taarifa mapema kwa kadri ambavyo tunakuwa tumepata mtu wa kutusimamia katika mada hizi. Kwa hiyo moja kwa moja enda, kwa sababu nimemwona mtu wa mada tayari ameshafika, na nashukuru kwamba angalau watu wameshaweza kujiunga na nina imani wengine wataendelea kujiunga pamoja nasi. Ningependa kumkaribisha Nyaluba aweze kutupatia ombi kabla hatujaenda kwenye wasilisho la mada ambalo tutaletewa na Elda Ntahondi. Karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mfalme, tunalishukuru na kulitukuza jina lako takatifu masaa haya ya usiku, wakati ambapo umetukusanya kutoka katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ili tuweze kujifunza maarifa ambayo umeyawekeza kwa watu wako. Ruhusu Roho wako Mtakatifu aseme pamoja nasi. Mwongoze mkufunzi anapoenda kutoa mada hii ikatufae sote. Utukufu wako ukatamalaki katika kipindi hiki tangu sasa hata tutakapohitimisha. Tunaomba ujumuike pamoja nasi kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Amina. Basi nichukue fursa hii kumkaribisha Elda Ntahondi. Huyu ni mwenyekiti pia wa ATAPE ECT, lakini pia ni mwanasheria mbobevu. Nikukaribishe sasa rasmi katika jukwaa hili uweze kuwasilisha mada na baadaye tutapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali na kuchangia katika mada hiyo. Karibu.
Pendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ya, karibuni sana katika kipindi cha leo.
Amina.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ameweza kutupatia kuweza kupata fursa ya kujifunza kwa pamoja, lakini pia nawashukuru ninyi ambao tayari mmeshajiunga kwa ajili ya kujifunza, na kama ilivyotolewa katika utangulizi, mada ya leo inasema mnunuzi jihadhari. Mnunuzi jihadhari. Kwa Kiingereza tunasema buyer beware, na kwa Kilatini wanaita caveat emptor. Katika mada ya leo tunajifunza kwamba kununua na kuuza ni sehemu ya maisha. Wanadamu wanahangaika kutafuta fedha ili waweze kupata mahitaji yao ya kila siku. Wengine wanafanya kazi usiku na mchana ili waweze kupata bidhaa za kuuza ili wapate fedha. Kila mmoja ana wajibu wake. Kuna wajibu wa muuzaji, lakini pia kuna wajibu wa mnunuzi. Muuzaji anahakikisha anaandaa bidhaa bora ambayo itakubalika sokoni, na mnunuzi atahakikisha kwamba ile fedha aliyoipata kwa jasho ataitumia kununua bidhaa ambayo ni bora. Kimsingi, mada hii inalenga Kutukumbusha sisi wanunuzi. Nadhani kila mmoja kwa namna moja au nyingine ni mnunuzi. Wajibu wa kisheria wa mnunuzi kabla na wakati wa kununua bidhaa. Utangulizi ambao nitautoa ni wa jumla kuhusu mada hii, japo mifano halisi nitajikita katika biashara ya kununua ardhi kwa lengo la kuiendeleza au kununua nyumba kwa matumizi mbalimbali, inaweza ikawa makazi au lengo la biashara, ambao kwa lugha moja tunaweza tukasema real estate. Natambua kwamba ili mtu anunue ardhi au nyumba anakuwa amejinyima na pengine kwa muda mrefu, akijitahidi kutumia fedha kwa makini na kuepuka matumizi yasiyo ya lazima ili aweze kufikia azima yake ya kumiliki ardhi au nyumba, iwe kama makazi au biashara. Na wengine hulazimika kukopa ili wanunue kitu wanachokihitaji. Kama ambavyo mtu anakuwa makini ili aitunze fedha, anatakiwa kuwa makini zaidi wakati wa kuitumia ili asiingie hasara ya kutapeliwa. Kanuni hii ya kisheria iitwayo mnunuzi jihadhari ina maana kwamba ni wajibu wa mnunuzi kujiridhisha na bidhaa anayotaka kuinunua. Mnunuzi asikubali kutoa fedha yake bila kuwa na uhakika kwamba fedha hiyo anayoitoa haitokuwa imepotea bure. Ikiwa mnunuzi atafanya uzembe kuhusu umakini na kujiridhisha, asipohakikisha kwamba ananunua bidhaa sahihi kutoka kwa mtu sahihi, uzembe huo utakuwa ni kwa hasara yake mwenyewe. Na kwa hiyo mada hii inalenga kuzungumzia namna ya kubalance fursa na tahadhari. Sio swala la kuangalia kwa macho kwamba nimependa, unachukua hatua za haraka. Lazima ujiulize mara mbili kwamba hii fedha nimeitafuta kuanzia lini, na hiki ninachoenda kufanya ndio kile ambacho nilikuwa nakitafuta. Sasa labda kwa ufupi, kanuni hii ya buyer beware ilianza karne ya 17 nchini Uingereza. Kulitokea mgogoro ambao mtu alinunua jiwe fulani. Huyo mnunuzi alijua, yeye aliamini kwamba hilo jiwe ni tiba fulani. Tena hilo jiwe waliita Bezoar Stone, akiamini kwamba akishanunua hilo jiwe baadhi ya magonjwa kwake na watu wake yatakuwa yameisha. Baada ya kulinunua hilo jiwe, kwa kweli halikumsaidia kwa kusudi ambalo alikuwa amelenga, na kwa maana hiyo alisema hawezi akakubali kirahisi. Akafungua kesi mahakamani dhidi ya muuzaji, akasema nimenunua jiwe kwako nikiamini ni tiba, lakini sioni ikifanya kitu chochote. Na mahakama ikaamua kwamba ilikuwa ni wajibu wa mnunuzi kujiridhisha kuhusu ubora wa jiwe hilo endapo lingemfaa kwa lengo alilokusudia. Sasa kanuni hiyo iliendelea. Mwaka 1893 ilitungwa sheria nchini Uingereza, sheria ya uuzaji wa bidhaa, Sales of Goods Act, ambapo kwa kweli ililenga sana kumlinda muuzaji kuliko mnunuzi. Lakini India nao wakafuata mwaka 1930 katika sheria kama hiyo hiyo kifungu cha 16 Wakawa wamesema kwamba swala la kujiridhisha kuhusu kufaa au kutofaa au ubora wa bidhaa libaki kwa mnunuzi, isipokuwa tu katika mazingira ambayo mnunuzi kabla ya kununua alimwelezea vizuri kabisa muuzaji aina ya bidhaa ambayo anahitaji na matumizi ambayo anataka kuinunua bidhaa hiyo, kuitumia bidhaa hiyo. Yaani kwamba pale ambapo mnunuzi amenunua bidhaa kwa kuzingatia ushauri wa muuzaji kwamba hii bidhaa kwa kweli inakufaa vizuri, tena umenielewesha vizuri lengo lako, bidhaa ndio hii hii inakufaa. Ikiwa baya atalirai kwenye maelekezo na ushauri wa sera, hapo ndipo anaweza akachukua hatua za kisheria kwa mafanikio. Lakini pia exception nyingine ni pale ambapo bidhaa ina nembo tayari, nembo hiyo imeonyesha ubora wa bidhaa, vile viwango vya ubora. Assumption ni kwamba kila kilichoandikwa kwenye lebo ndio ubora halisi wa bidhaa hiyo. Ikionekana kwamba maelezo ambayo yako kwenye nembo hayaendani na hali halisi ya ubora wa bidhaa, huo ni udanganyifu na hatua za kisheria zinaweza zikachukuliwa dhidi ya muuzaji. Mazingira mengine ambayo mnunuzi anaweza kapata ahueni ni pale ambapo kuna udanganyifu, kuna fraud au misrepresentation kwa upande wa muuzaji, ametumia ulaghai ili mradi bidhaa iondoke. Hapo kuna mazingira ambayo ikithibitika anaweza akadaiwa. Sheria hizi tulizozisema zimeshakuwa sehemu ya sheria za Tanzania. Sheria ya mikataba kifungu cha 10 sura ya 345 kama ilivyofanyiwa mapitio 2019, lakini kifungu cha sheria ya mauzo ya bidhaa sura ya 214 iliyopitiwa mwaka 2019, sheria ya usajili wa ardhi sura ya 334 kama ilivyofanyiwa mapitio. Zote hizi zinamtaka mnunuzi awe makini kujiridhisha kuhusu ubora wa bidhaa anayotaka kuinunua. Lakini pia kwa upande wa ardhi, taarifa zote zinazoihusu ardhi au nyumba, kwamba hii nyumba inanunulika na kwamba nikitoa fedha sitolia kesho au kesho kutwa, hilo jukumu ameachiwa mnunuzi afanye wajibu wake. Nitaenda sasa kwenye mifano halisi, na kimsingi nia yangu kubwa ni kuweza kuweka hoja za kumtambua muuzaji kwamba unadili na mtu sahihi au ufanyeje. Hayo, umesha save hela yako labda milioni 10, unataka kununua ardhi sehemu fulani. Kabla ya kuanza kuzungumzia kwamba unauza shilingi ngapi, nitakulipa kupitia akaunti ipi, ni hatua zipi ambazo unatakiwa kuchukua. Hoja ya kwanza, lazima ujiulize, je, ninauziwa na mtu sahihi? Huyu anayepatana nami kuhusu hilo eneo au kuhusu hiyo nyumba ndiyo mwenyewe? Amenionyesha dokumenti gani ambayo inaonyesha jina lake na pengine nimefananisha na kitambulisho chake, nimeona kwamba huyo ndio mtu sahihi? Eneo limepimwa au halijapimwa? Ikiwa eneo halijapimwa na halina nyaraka zozote tofauti na mkataba labda alionunulia, au labda kama ni makazi holela, haina leseni ya makazi, kuna kitu gani nimeona cha kuniaminisha kwamba ili eneo linanunulika? Kumbuka ardhi ni immovable property, sio kama kiti au meza ambacho unanunua unaondoka nacho kwenda nyumbani. Ardhi unainunua unaiacha hapo.
Anayeweza kusema hapa ni kwangu ni yule mwenye nyaraka sahihi. So lazima ujiulize pia, ikiwa eneo limepimwa, liko hatua gani ya upimaji? Je, limeshapata mchoro wa mipango miji au mchoro wenyewe wa survey? Kuna TP plan na survey plan, na pengine limeshapewa na namba, plot number, block number, labda limeshapata na hati, au kama ni za hapo zamani, je, lina ofa? Ikiwa lina hati, huyu anayesomeka kwenye hati ndiye anayetaka kuliuza? Uchukue hatua zipi kujua mmiliki halali na uwe na uhakika kwamba mmiliki hajaweka nyumba hiyo rehani benki au kwenye taasisi ya kifedha? Au unafanyaje kujua kwamba hiyo nyumba haijaingia mkataba wa pango wa miaka mingi, tunaita long term lease? Unaweza kununua eneo, kumbe kuna mpangaji wa miaka 70 au 80 au yote, punguza kidogo, unakuwa umeingia kwenye mgogoro mzito. Kwa hiyo kwa ufupi, ukishagundua kwamba eneo limepimwa, unatakiwa kufanya official search kwa msajili wa hati, ukamuulize msajili wa hati, kuna fomu ya kujaza, unataja plot number, block number na location ilipo, wanakupatia control number, unalipia 40,000 ili waangalie kwenye register wakwambie mmiliki, na kama nyumba imewekwa mkopo benki utaambiwa, kama kuna long term lease utaambiwa, kama kuna caveat. Caveat ni kitu ambacho mtu anaweka kuzuia. Kwa mfano, labda kuna familia ina mgogoro wa ndoa, mmoja wao anahisi kwamba mmoja anaweza akauza bila kumshirikisha mwingine, anaenda kule kwenye register, ana file kitu kinaitwa caveat. Ni kama zuio kwamba wakati limenunuliwa kimakosa, mtu atakayefanya transfer asifanikiwe kwa sababu kuna caveat. Unajuaje kama kuna caveat? Ununuzi wa immovable property au hata gari, lazima ujue kuna mamlaka zinazohusika na usimamizi wa kitu hicho. Anayetaka kukuuzia ni mtu binafsi, ni kampuni au taasisi nyingine yoyote. Kama anayetaka kukuuzia ni mtu binafsi, hali yake ya ndoa ikoje? Ameoa au ameolewa? Ikiwa ameoa au ameolewa, mali hiyo si mali ya ndoa? Na kama mali hiyo ni ya ndoa, amemshirikisha mwenzi wake kuhusu nia ya kuuza? Je, muuzaji ni Mkristo au ni Muislamu? Ikiwa ni Muislamu, ana wake wangapi? Nyumba au kiwanja anachotaka kuuza sio mali ya ndoa? Kama ni mali ya ndoa, ni ndoa ya mke yupi kati ya hao kadhaa, au ni wote? Wana taarifa kama anauza? Ikiwa ni mali ya ndoa, bado ndoa hiyo labda wana mgogoro. Kuna wakati ndoa ipo na mali ni za wanandoa, ila wako kwenye separation au kuna mchakato wa divorce unaendelea wa taraka, na unajua hizo mali zinaelekea kugawanywa kutegemeana na mchango wa mtu, na wewe unanunua kwenye hatua hiyo. Baada ya kuuziwa na mume, inaonekana kwenye mgawanyo imeangukia kwa mama. Hapo lazima ulie na jicho la kushoto siku hiyo. Sasa unafanyaje kununua eneo ambalo lina mgogoro wa wanandoa? Kuna taratibu zake za kufanya. Lazima wote washirikishwe, na kama kuna oda ya mahakama usome oda imeelekeza vipi, uhakikishe wote wameshiriki au umeuziwa na yule ambaye amepewa mali hiyo. Lakini pia jiulize kwamba eneo linalouzwa sio mali ya marehemu. Kama ni mali ya marehemu, labda iko chini ya usimamizi wa mirathi, na kama ni mali imeachwa na marehemu, hiyo mirathi iko hatua gani kwenye usajili kule mahakamani, au hata hawajaenda mahakamani? Kama unauziwa na mtu hajaenda mahakamani, mmoja wa warithi akapinga kuhusu usimamizi, hamna mwenye mamlaka ya kukuuzia aliyekuuzia, kwani unayezungumza naye ndiye msimamizi wa mirathi. Na umejuaje? Warithi wengine ni kina nani na wako wapi? Wana taarifa eh?
Mali ya urithi, nenda pole. Mali zinazouzwa kwa njia ya mnada, nenda pole. Hakikisha umeconsult na kufuata taratibu ambazo zinaeleweka. Kama eneo ni mali ya kampuni, mkurugenzi ni nani? Wakurugenzi ni kina nani? Kuna muhtasari wowote unaonyesha kwamba kampuni wameamua kuuza eneo? Huyo ambaye amekwambia wanauza ana mamlaka ya kuzungumza kwa niaba ya kampuni au kwa niaba ya taasisi hiyo. Ikiwa ni taasisi ya dini wanauza, unajua ni nani anatakiwa dili na hiyo property? Si ukasema nanunua kwa mzee wa kanisa au kwa mwenyekiti wa kwaya. Lazima ujue kuna watu wanaitwa the registered trustees. Sasa kama ni kampuni, umefanya search kule BRELA, Business Licensing Agency, wamekwambia kwamba hao ndio wakurugenzi, Na umeona kwamba share zao zikoje na mambo yao yakoje. Ikiwa hati imesajiliwa kwa jina zaidi ya mtu mmoja, ufanyeje ili kulinunua ili usipate changamoto? Mimi na mke wangu tunaweza tukaamua tukanunua nyumba au kiwanja tukisajili wote, tukaita inaitwa joint occupancy, ambayo kisheria ukisajili kwa joint occupancy, mmoja wenu akilala mauti, automatically property inahamia kwa yule aliyebaki survivor. Ikiwa ni co-occupancy, mtu na rafiki yake wameamua kusajili kwamba kila mmoja na asilimia ngapi kwenye hiyo ardhi, wakitaka kuuza lazima jue, lazima wahusika wote washirikishwe na kuna namna ya kuandaa hiyo mikataba. Ikiwa umetambua hati imesajiliwa kwa jina la mtu na yuko mbali au yuko nje ya nchi, unafanyaje ili kununua? Usikimbilie tu, lazima ujue, je, ametoa power of attorney kwa mtu ambaye anapatikana na imesajiliwa kwenye vyombo husika kiasi kwamba inaweza ikatumika kumuongoza aliyeko hapa kuuza kwa niaba ya. Kuwa makini. Je, unajua kwamba makubaliano ya kununua ardhi au nyumba yanatakiwa yawe kwa maandishi, sio mdomo tu? Sio ukasema pale nimenunua tumemalizana. Sheria inataka lazima mkataba wa kununua ardhi au nyumba uwe wa maandishi. Vitu gani muuzaji ya kukabidhi wakati wa kununua ili usipate changamoto wakati wa uhamisho wa hatimiliki? Utambue ukishamlipa fedha itakuwa ngumu kumtafuta aanze kukupatia mambo ambayo yamenasa huko kwenye mamlaka za serikali. Muda wa kumbana muuzaji ni muda ambao anahitaji fedha. Hakikisha unapata kila kitu ambacho kitakusaidia A mpaka Z mpaka unakuwa registered kama owner. Na lazima ujue ule mchakato wote uwe guided kuanzia official search, hatua zote, kama ni manispaa, commissioner, TRA kwenye capital gain tax mpaka iende kuwa registered kwa jina la buyer. Huo mchakato uwe guided vizuri na ujue mahitaji ni nini na cost implication, ili hata unaponunua ardhi au hati ujue kwamba bwana, hii nimenunua milioni 20, lakini mwisho wa siku labda matumizi yote itakuwa milioni 30, gharama za mwanasheria, kodi hiyo, stamp duty, labda usajili 1%, stamp duty 1%, capital gain ambayo 10%, na kwa baadhi ya mambo kuna adjustments zimefanyika. Kwa hiyo huo mchakato uweze kuzingatia, lakini unatambua kwamba kuna gharama za uhamisho, hilo nimezungumzia. Ni nani ana wajibu gani kati ya mnunuzi au muuzaji kwenye kodi ipi? Kodi zipi alipe buyer au mnunuzi, kodi zipi alipe muuzaji? Ikiwa ardhi haijapimwa kwa msajili wa hati hutopata taarifa yoyote. Unafanyaje sasa? Kwa zungumza na majirani, zungumzia serikali ya mtaa, wamtambue mhusika, usikie majirani wanasemaje.
Kuna taarifa ambazo utazipata. Tumeona baadhi ya watu wananunua nyumba au viwanja, tayari kuna mradi wa serikali na mhusika kashapewa fidia aondoke, na yeye baada ya kupewa fidia anamuuzia mtu mwingine tena anahamisha mzigo, inakuwa ni changamoto. Au unanunua eneo halijapimwa, plani ya serikali ni kuweka kiwanda cha nguo kwa hiyo lazima ujue kwamba kama nanunua eneo kubwa sana na halijapimwa kwa malengo labda baadaye uwe na taasisi, lazima ujue mamlaka za vijiji zina uwezo wa kutoa ekari ngapi, ekari ngapi uende wilaya, ili uhakikishe kwamba umefuata taratibu na usije ukanunua eneo ambalo matumizi kusudiwa hayatoweza kufanikiwa. Ikiwa unanunua eneo kwa ajili ya kuweka petrol station, lazima ujiulize kwamba kuna umbali gani kutoka kwa mwenzangu pale. Sheria hizo za mamlaka husika zinasemaje? Usije ukanunua eneo baadaye EWURA wakakwambia hapo huwezi kuweka petrol station, kuna umbali ambao hauruhusu kuzipambania kuziweka pamoja. Ikiwa eneo halijapimwa, muuzaji alilipataje eneo hilo? Alinunua au ni la urithi? Ikiwa alinunua, umeona mkataba aliotumia kununua? Kwa sababu unaponunua ardhi au kitu ambacho kina document, baada ya kununua umiliki wako ni ile document. Akibaki nayo ni hatari, anaweza akaiuza mara mbili au akachukulia mkopo ukaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo lazima ujue ukabidhiwe nini unapokuwa umenunua. Ikiwa ni la urithi, huyu anasema ni mrithi, umeona taarifa yoyote au fomu ya kufunga mirathi ambayo inasema kwamba huyo mtu ndiye alipewa eneo hilo baada ya mgao uliofanywa na msimamizi wa mirathi? Umejuaje kwamba ni la huyo mrithi? Na fomu za mahakama zinazoonyesha mirathi, kama ni mirathi ilifunguliwa mahakama ya mwanzo, na fomu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Moja hizo fomu inataja warithi, lakini baadaye ukishamaliza kuna fomu zinazoonyesha mirathi inafungwa, umepeleka taarifa. Lazima uongozwe vizuri na usiwe na haraka kwenye kutoa fedha. Fedha kama unayo utapata kitu unachokitaka. Inaweza kisiwe hicho ambacho umekiona, lakini kizuri ni kile ambacho utanunua na utakuwa na amani kwamba kwa kweli nimenunua na sina hofu. Ikiwa eneo hilo alilipata kwa urithi, jiridhishe umeona nyaraka husika. Sasa kuna mazingira ambayo mali imesajiliwa kwa jina la mtoto. Miongoni mwa mambo ya kisheria yanayohusu immovables au mali zozote ambazo zinasajilika ni pale ambapo unaweza ukaamua kuwazawadia watu wapendao wakati bado uko hai. Unatamani kuona kwamba mwanao au mtu unayempenda hatoteseka baada ya kuondoka kwako au hatonyanyaswa. Kwa mimi hapa Ntahondi ninaweza nikaamua kumzawadia mwanangu ambaye bado labda na miaka 5 hati. Inasajiliwaje? Itasoma Ntahondi as guardian of so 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 minor. Ntahondi kama msimamizi wa mali ya fulani mtoto. Huyo mtoto akifikisha miaka 18, transfer inafanyika by operation of atakachotakiwa kuwasilisha ni cheti cha kuzaliwa kinachoonyesha umri wake na maombi maalum, atasajiliwa. Kwa kama imesajiliwa ni ya mtoto na inauzwa, hakikisha unajua kwamba inauzwa kwa interest ya huyo minor ya huyo mtoto maana nia haikuwa hiyo. Na kama ni wazazi wote wawili waliamua waisajili hivyo kwa niaba ya mtoto, hakikisha kwamba umeconsult wazazi wote, ionekane kwamba labda imeshindikana ada, wanataka waiuze kabla hajafikisha umri wa mtu mzima ili imsomeshe au vitu vingine au atibiwe. Ikiwa mnunuzi ni kanisa au taasisi nyingine ya kidini, Mkataba unatakiwa usomekeje? Nani ataonekana amenunua? Namna gani uweke vizuri ili isiweze kuleta shida siku za usoni. Kwa nakumbusha hata viongozi wa makanisa ambao wako hapa, hakikisha makanisa mnaponunua maeneo, mzee wa kanisa hana mamlaka, wala baraza la kanisa, wala mchungaji wa mtaa. Ili kanisa lina watu ambao ni registered trustees, kama ilivyo na cheti cha usajili wa kanisa, lakini kuna deed of registered trustees ambao ni maofisa wale watatu wa union zote, hao ndio registered trustees. Kwa hiyo ukifanya kimya kimya kwenye jicho la sheria itaonekana kwamba mnunuzi ni mtu ambaye hajawahi kuwepo, kwa hana mamlaka, hakuwa na mamlaka ya kununua na inaweza ikabatilishwa. Yapo mambo mengi sana ya kujiuliza, lakini yasikutie hofu, na kimsingi yanategemea hali yenyewe ya kitu husika. Nyaraka zilizopo ndio zinaeleza kwamba hatua gani uweze kuchukua. Nitatoa mifano kadhaa ya kesi halisi ambazo zinahusiana na umakini. Kwa mfano, kuhusu kuchukua tahadhari, kuna kesi ilitokea, ilifunguliwa mwaka 2015 Mahakama Kuu hapo kitengo cha ardhi Dar es Salaam, Mohamed Isa Makongoro dhidi ya Gilbert Zebedayo Mrema, kesi ya ardhi namba 107 mwaka 2015, ambapo hukumu ilisomwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2018. Katika mgogoro huu, kijana wa mwenye nyumba, kijana wa kiume, aliuza nyumba bila ridhaa ya baba yake. Nyumba yenyewe iliyouzwa ni kiwanja namba 89 Kitarubii Mikocheni, Dar es Salaam. Sasa baada ya kununua, mnunuzi alianza mchakato wa kuhamisha miliki, ukawa umekwamia wizarani. Akafungua kesi, ni kwa nini umiliki wake haukubaliki wakati amenunua. Mahakama ikaamua kwamba mkataba wa ununuzi uliofanyika hauna maana yoyote kisheria, ni mkataba batili ambao hautekelezeki kwa kuwa nyumba iliuzwa na mtu asiyehusika. Mahakama ilieleza zaidi kwamba ikiwa mnunuzi atahitaji kudai fedha yake, hapo alikuwa ameshatoa fedha milioni 300. Mahakama ikasema ikiwa atataka kudai hiyo fedha aweze kumdai yule aliyemuuzia bila kumsumbua baba, kwa sababu mali ni ya baba, yuko hai, haijawa urithi na hajaruhusu kuuza na hajui. Kwa hiyo hasara ni ya yule aliyetoa fedha, na kama haitoweza kurudi kupitia kwa kumshtaki yule kijana, yule mmiliki ambaye amesajiliwa hatohusika kwa jambo hilo. Labda nielezee kidogo kitu kinaitwa patent defect na latent defect. Patent defect ni mambo ambayo unaweza ukachukua tahadhari baada ya kuwa umeyaona kwa macho. Kwa mfano, unataka kununua nyumba au unataka kununua kiwanja, we mwenyewe unaona kwamba hapo unaponunua hautokuwa na njia ya kufika kwako. Utakapokuwa umenunua, usije ukapiga yowe kwamba kwako hapafikiki, wala usianze kulaumu majirani kwamba hawajakumegea sehemu ya kuweka njia. Wewe ndio umenunua. Hakikisha unanunua sehemu nzuri ambayo utafika kwa uzuri. Na niliwahi kwenda kwenye mgogoro maeneo fulani kule Kimara Temboni, ambapo mtu alinunua akajikuta amezungukwa. Kimsingi alidanganywa kwamba eneo kuna open space ambayo atakuwa amefika kwake. Baada ya kununua, mtu akaja akajenga nyumba kaziba kabisa yani. Na mara ya mwisho alikuwa kwenye hatua kama za kuitelekeza, na jinsi palivyokaa ilikuwa ngumu kupata njia ya kufika. Hilo ni jambo ambalo itakiwa kuwa makini kabla ya kufanya hivyo. Hiyo ni patent, kitu ambacho unaweza ukaona au unaweza ukaenda wizarani ukauliza, unaweza ukaenda serikali ya mtaa wakakupa mwongozo, au jirani anaweza kukuambia kitu chochote ambacho unaweza ukaweka juhudi yako wewe ukafanikiwa kupata ukweli. Hiyo ni defect ambayo unaiona kwa macho. Kwa hiyo hutolaumu muuzaji kwamba hajakusaidia. Huo ni mfano mmoja tu, ipo mingi. Latent defects ni vitu ambavyo huwezi ukaviona kwa kutazama. Miaka michache iliyopita nilisimamia kesi moja ya nyumba ambayo iko Sinza, ambapo kulitokea changamoto pale kwenye nyumba ya mteja wangu. Pembeni ya msingi kulitokea chemchemu kwa chini, maji mengi yanakuja kwa kasi. Mwenye nyumba akachanganyikiwa kwamba kitu gani hiki, mbona sio bondeni na sio mtoni, sijawahi kuona hiki kitu. Na mimi niko hapa kuanzia mwaka 1987. Kwa sababu maji yalikuwa yanatokea chini ni maji safi, akaandika barua kukimbia DAWASA, akawaomba kwamba ninaomba mje muone, mnisaidie, ninafanyaje? Kuna maji mengi yanatoka chini ya nyumba na kwa spidi iliyopo kwa kweli yatabomoa nyumba. Kimsingi sio nyumba tu, ni nyumba, lakini kuna ukumbi mkubwa mzuri tu ambao unatumika kwenye mikutano mbalimbali, hasa sherehe. Kilichotokea, DAWASA badala ya kumjibu vizuri wakasema kwamba tunatoa notisi ya siku 7 uweze kubomoa kwa hiari utoke mwenyewe, kwa sababu umejenga juu ya bomba kubwa linalo supply maji safi jiji zima na ndio inatokea Ruvu. Wewe umejenga juu ya hilo bomba na limepata hitilafu, hayo maji yakifumuka, safari yako imeishia hapo. Hii ni moja ya changamoto tunazokutana nazo kazini. Unapata mteja ambao unaona sheria haihitajiki, labda uanze na maombezi au ufanyeje. Kimsingi alikuja, hatua ya kwanza unafanyaje? Huyu mtu huyu hajafika pale kwa bahati mbaya, alimilikishwa na serikali mwaka 1987. Tena ameshapata changamoto nyingine. Wakati yuko nje ya nchi alikuwa na kiwanja kingine maeneo ya Regency hapo katikati ya jiji. Serikali wakakihitaji kwa matumizi mengine, wakampatia fidia kiwanja hiki cha Sinza. Sasa hiki cha Sinza anaambiwa aondoke au DAWASA kwamba amejenga juu ya bomba kubwa na amemilikishwa na serikali na ana ofa tangu mwaka 87 na hakuwa na mgogoro. Hatua ya kwanza tukakimbia mahakamani kuomba zuio, tukaifanikiwa kuipata ndani ya siku 7, Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi. Hatua ya pili ni kuomba mahakama itangaze kwamba notisi ya DAWASA ni batili kwa sababu ni usumbufu kwa mteja ambaye yuko pale kihalali na kwa mujibu wa sheria, na yeye kama binadamu wa kawaida, kama kweli bomba lipo ambalo hatuwezi kubisha kwa sababu hatuoni, ni kitu hatuwezi kuona kwa macho, angejuaje kwamba chini ya ardhi kuna bomba lipo tangu miaka ya 60? Ilikuwa kesi ya namna hiyo, lakini kwa ufupi ni kwamba Mahakama Kuu ikasema kwa hali ya kawaida ya uelewa wa mwanadamu bila kuambiwa au kuona wakati kinawekwa, asingeweza kujua kwamba eneo ambalo amepewa na serikali ambayo inaaminika kwamba amepewa eneo hatari tena juu ya bomba kubwa, asingeweza kujua. Ni kitu ambacho asingefanya search akaona. Kwa mahakama ikasema sababu pembeni kulikuwa na open space, bomba hilo namna iwezekanavyo liweze kuhamishwa, lakini ikaonekana notice haikuwa sahihi, japo imemlenga mteja wangu. Kuna nyumba zaidi ya 10 zilikuwa zinaathiriwa na bomba hilo. Kwa bomba likawa limesogezwa pembeni. Ilikuwa kazi kubwa, lakini mahakama ikaelekeza kwamba ikiwa watahitaji yatolewe au wapishe eneo hilo kwa sababu yuko kwa mujibu wa sheria, hatua za kisheria za fidia zichukue mkondo wake, uthaminishaji ufanyike, na baada ya uthaminishaji kufanyika aweze apewe fidia, aweze kuondoka bila kuingia hasara. Sasa baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba Biblia imeelezea kuhusu mtu mwenye akili. Katika Mathayo 7:24 hadi 27, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa kubwa. Sitaelezea fungu hili kitheolojia, lakini ninachosisitiza ni kwamba tuwe werevu. Usipochukua hatua zinazohitajika wakati wa kununua, ni sawa na umejenga juu ya mchanga. Dhoruba na pepo za migogoro zitavuma na unaweza kuanguka. Kama ulifuata taratibu zote, mgogoro ukitokea itaonekana umejenga juu ya mwamba, utakuwa na utetezi mzuri, itakusaidia kutopoteza mali na fedha. Kwa hiyo kutumia fedha kwa tahadhari ni uwakili wa mali, lakini pia ni uwakili wa muda. Kimsingi wa Efeso 5:16 na 17 inatuhitaji kuukomboa wakati na tusiwe wajinga. Ukifuata utaratibu, fedha itakuwa imetumika vizuri na utakomboa muda ambao ungetumia kwenye mgogoro. Na pia kukiwa na migogoro, miaka inaweza ikapotea, muda utapotea bila hata kuruhusiwa kuliendeleza eneo hilo, utaliacha na utatumia fedha zaidi kwa wanasheria na watu wengine katika mazingira mbalimbali. Mgogoro unaweza kupelekea ubomoaji wa nyumba unayoishi. Ulinunua kiwanja hakina chochote, umehangaika, umejenga nyumba imeshaisha, baadaye kabisa na umeshakaa na familia, unapata amri ya kubomoa, na mmekuwa mkishuhudia hayo mambo. Kwa hiyo hii haimaanishi kwamba una ujuzi wa kufuata taratibu zote. Inashauriwa tu upate mwongozo wa mwanasheria, na kuna mazingira ambayo utatakiwa kuuliza hata watu wa mipango miji. Kuna mazingira ambayo utalazimika kuuliza wapima. Kadri unavyotaka kuwekeza fedha, kuwa makini. Unapotaka kuwekeza fedha nyingi, kuwa makini zaidi, na uliza majirani, uliza serikali ya mtaa, fanya wajibu wako na utaweza kunufaika badala ya kuingia kwenye majuto. Ninapohitimisha wasilisho, kabla ya kuwasikilizeni, niseme tu kwamba kwa sasa tuna uhuru wa kuuza na kununua. Hatujaufikia ule wakati ulioelezewa katika Ufunuo 13:17 kwamba wakati ambao wasiopokea chapa ya mnyama hawataruhusiwa kununua wala kuuza. Naamini hatujafikia hatua hiyo. Uhuru tulionao wa kuuza na wa kununua tuutumie vizuri, tufuate taratibu ili kuepuka usumbufu na hasara. Labda baada ya kusema hayo, ninawashukuru Na labda nirudishe nafasi kwa mwenyekiti. Bwana wabariki sana.
Amina. Jamani,
Amina.
mnasemaje kwa wasilisho hilo zuri?
Amina.
Amina.
Nina uhakika wasilisho hili limesaidia wengi. Watu wengi wameweza kuingia kwenye majanga ya kupoteza mali pamoja na vitu vya thamani kwa uzembe mdogo huenda uliofanyika kwa kutokufuatilia na kujua kwamba usahihi wa kitu ambacho anakinunua au anachokiuza ni cha aina gani. Najua kabisa kwamba kila mmoja ana story ambayo anaweza akaelezea ambayo inahusiana na janga ambalo mtu alipata kwa ajili ya aidha kutokuwa makini au kutokujua alipofanya manunuzi au alipouza. Sasa niwakaribishe kwenye maswali. Nipende kuona mikono ya watu ambao wana maswali ili tuweze kuyauliza na yaweze kupata majibu. Mama Dina, nimekuona. Kuna mkono mwingine? Basi Mama Bina, karibu, uliza swali.
Asante sana Elda Ntahondi, yaani umetufundisha kweli kweli. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nasikiliza nasema da, hili somo lingefanywa wakati mchana hatuna hata usingizi, ingekuwa vizuri hata zaidi. Nilikuwa nauliza tu kwamba tutafanyaje kwa hizi biashara za mtandao. Nadhani ungetayarisha tena wasilisho jingine kwa ajili ya hilo tu, kwa sababu mtindo ulio hapa sasa hivi ni mtandao, na wakati mwingine badala ya kwenda Kariakoo kuko congested, tu anaangalia kwenye group, ATAPE sokoni, anakwenda Stum sokoni, wanawake, naangalia gauni zuri ni hili, haya nitumie, likija kumbe vimikono ni vya size ya mtoto mdogo. Haya, kuna mwingine alioda mfano halisi kabisa kwenye ATAPE sokoni, wakati nilikuwa bado na administer. Mtu alioda fridge na ameiona imekuwa zoomed, fridge nzuri kubwa, akasema basi nalipa kiasi hiki, peleka nyumbani, na vitu vikanunuliwa siku hizo kwamba friji inakuja, wakanunua vitu vingi tu kwamba vinakwenda kwenye friji. Friji kufika ni friji ndogo mno. Sasa ugomvi ikawa sasa, kwa nini imeletewa friji ndogo kuliko ile niliyoona? Akamwambia picha si ni hapa ndio, na ndio friji. Anyway, tulisort out kwa sababu kijana naye alikuwa mstaarabu. Nikamwambia kijana, rudisha hiyo friji, peleka ulikonunulia, mwambie huyo cubic meter sijui ngapi anahitaji, cubic nini inaitwa, ili achukue the right fridge, na yule akakubali kuongeza pesa. Kwa hiyo ikawa sorted out. Lakini picha tunazoona kwenye mtandao ni zinakuwa zoomed ili ionekane kitu kikubwa na kizuri. Tutayarishie presentation ya hiyo, na kesi ambazo mmepata za hivyo zilivyoamuliwa ni kesi namba ngapi, tupate reference labda. Nadhani niishie hapo.
Asante Mama Bina. Kuna mtu mwingine ana swali labda? Okay, Alpha Stanley. Nadhani tuyanote hayo maswali alafu tukiyajibu tunayajibu kwa pamoja. Alpha, karibu.
Asante sana na nashukuru sana Mr. Ntahondi kwa wasilisho zuri. Mimi ninaomba kupata uelewa sehemu moja. Kwa mfano, umenunua ardhi kupitia kwa mwanasheria katika utaratibu wa kawaida, na bahati nzuri ardhi unaonunua ina hatimiliki. Sasa kwa mfano inatokea umeshafanya transaction zote, mmeshaingia mikataba ya kisheria na mmeshauziana ardhi, inabaki hatua ya kwenda kufanya transfer ya ownership kwenda kwa aliyenunua. Sasa unakuta hapo katikati, baada ya kufanya transaction ya kwanza, umeshafanya maendelezo kwenye eneo husika, alafu mmeshafika hatua za mwisho za kubadilisha transfer, kunatokea tatizo. Kwa mfano, kamishna anaweza akataka kumuona mtu aliyekuuzia, labda anataka kutest signature. Yule mtu labda signature yake ya kwanza wakati anapewa kile kiwanja na miaka imeshakwenda mingi, signature yake imebadilika. Kwa hiyo mwisho wa siku signature atakayopeleka kwa atakao saini kwa kamishna inaweza ikawa na tofauti kubwa tu na ile ya awali. Kamishna akatilia shaka na akasitisha mchakato wa kubadilisha hati. Hapo unatoa ushauri gani kama mtaalamu?
Ya, nianze na la Mama Bina, nianze na hilo la Mama Bina kuhusiana na biashara ya mtandao. Cha kwanza niseme kwamba unapotaka kuchukua hatua ya kununua, unapochukua hatua ya kununua hakikisha unafahamu riski zilizopo kwenye njia unayotaka kufanya. Biashara ya mtandao, mtu anaweza kashia picha nzuri na ukawa umeipenda ukaona ni kitu kizuri. Sasa mwisho wa siku mkataba unahitimika saa ngapi? Umeona bidhaa, sijajua delivery anafanya mwenyewe au anatuma mtu au unaenda wewe kuchukua. Maana yake ni kwamba kuna muda ambao utaiona bidhaa, au unazungumzia pale ambapo unatanguliza fedha na hujaiona bidhaa. Unapotanguliza fedha umeweka trust kwa yule ambaye ameitangaza na umeweka umeingia kwenye simu mwenyewe ukatuma fedha, umechagua. Kwa maana hiyo unawajibika kwa kununua huko. Yeye aliweka tangazo tu, ukaweka friji, sijajua ilikuwa katika mazingira gani, umeichagua na friji umelipia ikaja, labda kama ilikuwa inaitwa labda ni Yamaha, ikaja sio Yamaha, unaweza ukasema hicho ni kitu sijaagiza na size na specification, lakini mambo mengine ambayo hayakupi muda wa kujiridhisha, uamue sasa ununue mtandaoni au uende Kariakoo au ufanye nini. Lazima ukubaliane na riski zinazoendana na njia unayoichagua kununua. Kuhusiana na swali la pili, kwenye mchakato wa kununua ardhi, umenunua vizuri, eneo lina hati na transfer imefanyika. Niseme kwamba uhamisho wa hatimiliki wa ardhi ni mchakato ambao una hatua ya kwanza na ya mwisho, na kwenye kila hatua kuna mahitaji yake. Ikiwa swala ni signature, huwa inaeleweka kwamba signature za watu zinabadilika. Wakati mwingine, wakati wa kuandaa mikataba huwa tunajihami kwa kuweka kiapo cha kusema kwamba japo signature zitaonekana zimetofautiana, lakini ni mtu huyo huyo, labda umri umeenda na mambo kama hayo. Lakini pia ikiwa yule anayetakiwa kwenda wizarani kuthibitisha hiyo saini ameitwa ikaonekana bado inatofautiana, hoja itarudi kule kwamba kuna mgogoro. Kama hamna mgogoro, kuna mtu hayuko mtu anayesema hilo ni eneo langu na mimi, ni swala tu la kiutendaji, kwa sababu hawezi wakasema isisajiliwe. Aliyekuuzia yupo, kitambulisho chake cha NIDA hicho anacho, ameonyesha signature yake ya zamani na amejaribu kufanya. Kuna mambo ya kufanya mpaka ufanikiwe. Shida inakuja pale ambapo imetokea mgogoro, mtu anadai na yeye ni kwake, na kuna baadhi ya maeneo kumekuwa kukitokea matatizo ya double allocation, maeneo kama maeneo ya Mbezi Beach na maeneo mengine. Lakini kama hamna mgogoro, ni swala tu la wewe na serikali, wewe upo, muuzaji yupo, mnapatikana, ni swala ambalo hatimaye litafika mwisho wake. Kosa kubwa ni kwenye kuanza. Ulianza na mtu sahihi na aliweza kusaini nyaraka stahiki kiasi kwamba umejihami hata ukitokea tatizo lolote. Labda niishie hapo.
Kuna mtu mwingine ana swali labda?
Jamani, kuna mtu mwingine ana swali au wote tumeelewa na kuridhika na majibu?
Tumeelewa na tumeridhika. Binafsi nimeridhika na jibu hilo la issue za signatures.
Hata mimi nimeelewa hiyo ya kujiridhisha na wakati wa kutransfer sijui nini ile aliyosema ni wakati wa kutuma hela, wakati wa mzigo umefika. Nimeelewa kitu hapo.
Basi sioni mkono mwingine ambao una swali la kuuliza. Labda kama mwasilishaji una kitu unataka ku wind up kabla hatujaenda kwenye matangazo na ombi la kufunga.
Kama vile ambavyo tunaitafuta fedha kwa mapambano, tuhakikishe kwamba tunaitumia kwa tahadhari, kujiridhisha kwamba unaenda kuitoa sasa kwa kitu ambacho umechukua jitihada kuweza kujiridhisha. Lakini tusisahau kuomba ushauri kwa Mungu katika jambo lolote. Hakuna jambo ambalo huwezi ukasema siwezi kumwomba Mungu aniongoze, kama inavyosema Zaburi 8:32, takushauri na kuonesha njia utakayoiendea na jicho langu likikutazama. Basi nawashukuru wote ambao mmeweza kuhudhuria. Nafurahi kusikia Alfa, naamini Alfa nilisoma naye level, alipoona nime share akasema atajoin, na kama na wengine wapo sijaweza kuangalia vizuri. Nawashukuruni sana na wengine wote ambao wamehudhuria. Bwana atubariki sote kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
No. Basi tunashukuru kwa wasilisho hilo.
Amina.
Nina matangazo machache. Kama kuna kiongozi mwingine atakuwa na tangazo pia nitawaalika. Lakini tukimaliza matangazo nitamwomba Dr. Nyamtema aweze kutupatia ombi la kufunga. Napenda kuwakumbusha kwamba tuna mikutano yetu ya Kahama Net Event ambayo inaanza Mei 11 mpaka Juni 1 mwaka huu, ambayo itafanyikia kule Kahama. Niombe tuendelee kuchangia mikutano hii. Tuna goli letu la milioni 13. Hadi sasa tumetoa milioni 6, kwa hiyo ni kama tuko nusu hivi. Niombe wale wote walioahidi na wale ambao bado hawajaahidi waweze kutekeleza magoli yao. Lakini pia niwakumbushe kwamba weekend hii tumealikwa kule Kilosa. Kilosa wana weekend ya ATAPE. Hawa watu wamefanya jambo la tofauti. Wana weekend, wameitenga weekend yote kwa ajili ya ATAPE. Kwa hiyo wametuomba tuwaunge mkono. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza kusafiri weekend hii kuelekea Kilosa, majina yanaendelea kuorodheshwa. Wanaweza kuorodhesha majina yao kwa ajili ya kuhudhuria pia weekend hiyo ya ATAPE kule Kilosa. Nadhani hayo ndio yalikuwa matangazo makubwa, lakini pia niendelee kuwakumbusha wale ambao walitoa ahadi za kituo cha mvuto Dodoma waendelee kukumbuka kutoa zile ahadi zao pia. Basi kwa kusema hayo, kama mwenyekiti una tangazo lingine?
Hapana, inatosha. Asante sana.
Asante. Basi nimkaribishe Dr. Nyamtema aweze kutupatia ombi la kufunga.
Mwenyekiti, nina prayer request.
Karibu mama.
Ya tafadhali, kuna timu iko Arusha kule ADRA, wamekuwa busy kutoka wiki iliyopita, hata leo wanamkesha, wana deadline nadhani kufikia asubuhi lazima wa submit request za projects. Unajua ADRA ni mkono wa kanisa kufikia jamii. Kuna projects tatu wanajaribu kuandika na Poland, na niliwaambia tunaingia kwenye muda wa maombi, wakasema tunaomba mtuombe. Wako huku Arusha, timu ya Arusha na timu ya Poland wote wanakesha ya ADRA ili wahakikishe kwamba wana submit on time.
Kwa hiyo nikawaambia kwamba nitafikisha request hiyo.
Asante Mama Bina. Kuna mwingine mwenye jambo la kuombea? Well, kama hakuna, Dr. Mtema tafadhali tu.
Kabla sijaomba nipende tu kushukuru kwa ajili ya somo zuri ambalo tumelipata na kwa kweli tumebarikiwa sana. Na Bwana endelee kuwabariki watoa mada wengine pia pamoja na Ntahondi ambaye pia amekuwa mbaraka katika siku ya leo. Kwa kufunga basi niombe tu tuweze kuomba.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, naye kama hapa juu mbinguni, Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na dunia na vyote ambavyo viko ndani, tunakushukuru pia kwa fursa ya kipekee ambayo unaendelea kutupatia ya uhai na uzima huu tulio nao. Lakini tunakushukuru kwa vipindi hivi ambavyo vinaendelea kutujenga katika maisha yetu. Tunaendelea kukusihi Mungu wetu ukaendelea kutubariki, ukitupa na uwezo na maarifa haya, na tuwezeshe pia tukatumie kwa ajili ya ustawi wetu na kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi mbalimbali za ATAPE na hasa tukiombea mkutano ambao yuko mbele yetu. Tunaenda kukusihi Mungu wetu ukatutumie kama vyombo vyako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mipango ambayo tunaipanga tunaomba ukaweze kuikamilisha, kwa sababu bila wewe hatuwezi kuikamilisha, ni kwa uwezo wako tu. Tunaomba pia wale ambao hawajaguswa wakawaguse ili waweze kuchangia katika mikutano hii, na hatimaye mikutano hii ikafanyike kwa ufanisi mkubwa na lengo ambalo limepangwa likapase kutimia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tutahitaji kupumzika katika usiku wa leo. Tunaomba ulinzi na uongozi wako na baraka zako zikawe juu yetu, na tutakapoamka hapo kesho tukakushukuru na kulihimidi jina lako. Tunaomba haya yote sasa tukikushukuru katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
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 Jamani, asanteni na muwe na usiku mwema.